Ugonjwa aliyotengeneza miaka 50 ama miaka 20, anataka afanyiwe muujiza apone. Watu wengi wanaenda kwa hawa waombaji, na imefika mahali ambapo hawa waombaji ama hawa manabii wa uongo wanatengeneza miujiza ya uongo.
Ndio. Okay.
Na sasa kwa kuwateka hawa watu, sasa hawa watu wakakosa matumaini.
Mtazamaji wa chaneli yetu, tunakaa hapa na Mwalimu Ndacha. Tunaongelea jambo ambalo limekuwa controversial sana au lina mkanganyiko sana kwa Wakristo kuhusiana na tiba za asili. Mimi nikasema mwalimu, ili tuliongelee kidogo kwa sababu na wewe sasa hivi nimekuona ukihusika na tiba, alafu tiba unazofanya ni za dawa za asili. Tuliongelee hili kidogo, linaonekanaga lina mkanganyiko sana. Wengine wanasema ni sawa, wengine wanasema si sawa. Inatakiwa tuende tukatumie za madaktari, za wataalamu, sio tiba za miti ya kienyeji, kwa kuwa miti ile ya kawaida huwa inahusishwa na mambo ya kishirikina na uchawi na majini. Kwa hiyo mwalimu, karibu sana tuongelee hiyo mkanganyiko wa Wakristo kuhusiana na tiba.
Simulizi, habari yako?
Safi, nashukuru sana, nipo salama.
Sasa bwana Simulizi, watu wanapotoka katika njia ya kale wanatakikana kurudishwa kwenye njia ya kale.
Ndio. Ndio. Okay.
Hata kama kado na hizi vitabu ima Korani ama Biblia, tuna wazee wetu wa zamani.
Ndio. Okay.
Hapa Tanzania kuna wale wazee wa zamani.
Ndio.
Kenya pale kuna wale wazee wa zamani. Wakati huo wazungu walikuwa bado hawajatuletea dawa.
Kabisa.
Na si kwamba watu walikuwa hawaugui. Walikuwa wanapatwa na maradhi, lakini Mungu aliwajalia wale wazee wa zamani kutumia mimea na kuichanganya na kupata tiba.
Sawa sawa.
Lakini leo tunaishi katika wakati watu wamefurutwa na tabia za kizungu. Tabia za kizungu zimewafuruta na sasa hivi watu ni wafungwa kwa tabia za kizungu. Ni Mungu atumie njia zake awakomboe watu wake, kwa sababu hawa wazungu wametuteka nyara. Na kuna njia mbili zinazotumika kuwateka watu nyara.
Ndio.
Njia ya kwanza ni watu kutegemea miujiza ya hawa manabii wa uongo.
Okay.
Unapata ya kwamba mtu ni mgonjwa wa saratani. Saratani yake ameitengeneza yeye mwenyewe kwa lifestyle.
Ndio.
Lifestyle yenye anaishi. Ile lifestyle ambayo anaishi, ametengeneza ugonjwa wa saratani au ametengeneza ugonjwa wa ukimwi ama atengeneza ugonjwa wa blood pressure ama ugonjwa wa kisukari au vidonda vya tumbo.
Ndio. Okay. Ndio. Ndio.
Alafu anatarajia aende kwa mtu fulani muombaji amfanyie miujiza, ugonjwa aliotengeneza miaka 50 ama miaka 20, anataka afanyiwe muujiza apone. Watu wengi wanaenda kwa hao waombaji, wanatoka tu na magonjwa zao.
Ndio.
Na imefika mahali ambapo hawa waombaji ama hawa manabii wa uongo wanatengeneza miujiza ya uongo.
Okay.
Na sasa kwa kuwateka hawa watu, sasa hawa watu wakakosa matumaini. Kitu kingine ni kwamba hawa watu wanapoenda katika kutumia madawa ya kizungu hii ya WHO, unapata ya kwamba mtu ni mgonjwa ukimwi, lakini atatumia dawa milele.
Ndio. Ndio.
Sasa hii ukiwaambia watu ya kwamba mtu anaweza kupona ukimwi, watu wengi hawawezi kuamini.
Kabisa.
Ukiambia mtu ya kwamba mtu anaweza kupona saratani, wengi wataona kana kwamba si kweli. Magonjwa mengi ambaye sasa hivi yamewafanya watu kutetemeka. Mtu akipatwa na ugonjwa huo anastuka moyo. Anaona, mbona nimepatwa na ugonjwa ambaye hauna dawa.
Kabisa.
Ningetaka nisome kitabu cha Zaburi,
Ndio.
Zaburi 103, Zaburi 103, 103, mstari wake ni wa pili na watatu. Inasema hivi: E nafsi yangu umuhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote. Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Inawezekana Mungu anadanganya.
Hapana.
Sasa watu wengi wanapoona Mungu anasema watapona, wengi wanatarajia miujiza.
Miujiza.
Pokea, pokea, tembea. Unaona eh?
Lakini kuna njia nyingi ambazo Mungu anatumia kwa ajili ya kuwarudishia watu afya zao. Kitu ya kwanza, kuna wakati Yesu alitengeneza tope na mate, akamuguza kipofu.
Ndiyo. Ndiyo.
Huyo kipofu akapona. Kwa nini Yesu angemwambia tu pona? Kwa nini anatumia matope? Kwa sababu alitaka kuonyesha watu ya kwamba hizi vitu ambazo Mungu ameumba zinaweza kutumika kama dawa na kuwarudishia watu
Afya zao.
afya zao. Lakini kando na watu kurudishiwa afya kwa kutengeneza miti au matunda au nini, watu wanatakikana kujua ya kwamba chakula peke yake ambacho tunatumia ni dawa.
Sawa sawa.
Ni dawa, kwa sababu hakuna kitu chochote ambacho isipokuwa ni vile watu wameingia kwenye chakula ambaye si ya ubaji. Lakini tukisema vitu vyote ambavyo ni nafaka, vitu vyote ambavyo ni mboga, ambavyo unatumia leo ni dawa. Na kuna watu ambao watakubaliana mimi, hata wameenda kwa mahospitali wakaambiwa mpaka watumie boga,
Sawa sawa.
kwa sababu wamekaa maisha yao yote hawatumii boga mpaka wakaugua magonjwa ambaye dawa yake ni boga. Wako tu wengi tu ambaye wanaambiwa usitumie ugali,
Yeah, kweli.
usitumie sembe, wewe tumia tu boga iwe nyingi, kwa sababu hiyo ndio dawa yako. Kwa hivyo wale ambaye wamekataa kutumia chakula kama dawa, sasa hivi wanatumia dawa kama chakula. Wanameza asubuhi, jioni, kila mtu anapambana na dawa kwa sababu watu ni wagonjwa.
Okay.
Na simulizi, wacha nikwambie, kuna system yenye inatawala dunia hii, ambaye system yenye inatawala dunia hii inafanya hii dunia family planning.
Ndiyo. Ndiyo.
Yani hawataki watu waongezeke. Wanajua kwamba watu wakikuwa wengi duniani, wanasema ya kwamba kutakuwa na climate change. Kwa hivyo lazima wajue ya kwamba wewe ukiugua unatakikana upewe dawa kwa muda kadhaa, alafu ukufe uende zako.
Okay.
Na Mungu anasema hivi katika kitabu cha Zaburi 90 mstari wake ni wa 10. Mungu anasema hivi katika Biblia, anasema 90 mstari wa 10, anasema siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80.
Ndiyo.
Kwa hivyo miaka 70 mpaka miaka 80 unatakikana kuwa unaishi ukiwa na afya, ukiwa na nguvu ya mwili. Lakini kado na saa hii watu wako makaburini wakiwa na miaka 50, wako makaburini wakiwa na miaka 20, kwa sababu wengi wameugua magonjwa na wakakufa kwa sababu wamekosekana tiba ya kuwatibu. Tuko pamoja eh?
Sawa.
Sasa katika waraka wa tatu wa Yohana, waraka wa tatu wa Yohana 1 mstari wake ni wa 2, Mungu anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiavyo. Kwa hivyo Mungu anataka watu wawe na afya nzuri. Sasa watu ambayo wa saa hii washaathirika na magonjwa, unataka kuniambia watu wa ukimwi waende kwa makanisa wakaombewe?
Okay.
Mbona wako wengi tu? Mbona hawaponi? Kwa sababu kuna watu watakwambia wasitumie dawa za miti, wasitumie dawa za miti, waombewe. Hawa watu ambayo wanadai watu wanafaa kuombewa ndio wapone. Kwa nini leo watu wa ukimwi na makanisa imejaa, mbona hawajapona? Mbona wako wengi saa hii wanatumia ARVs ambaye hawajapona, na hizo ARVs wanatumia milele, hawaponi? Tuko pamoja simulizi?
Tu pamoja.
Sasa katika kitabu hiki ambacho kinaitwa za Wafalme wa Pili 4 mstari wake ni wa 40, kinasema hivi: basi wakawapakulia hao watu ili wale.
Ndiyo.
Ikawa walipokuwa katika kula chakula, wakapiga kelele wakasema, mauti imo safuriani, ee mtu wa Mungu, wala hawakuweza kula. Wanataka kuniambia si ilikuwa ni chakula?
Ndiyo.
Lakini walipoangalia hivi wakasema kuna mauti safuria.
Kuna mauti.
Kwa hivyo kuna watu ambao wanapika leo lakini wanapika mauti.
Sufuria. Mauti.
Kwa hivyo kuna watu leo wana magonjwa kwa kula kutoka kwa safuria. Sasa anataka ale kwenye safuria agojeke, alafu asikule kwenye safuria apone.
Okay.
Unaona hapo kama ina make sense?
Hey, kweli.
Ina maana ya kwamba kama wewe magonjwa yako uliyaleta kwenye safuria, utayatolea hapo hapo kwenye safuria.
Sawa sawa.
Tuko pamoja eh?
Ndio.
Sasa katika kitabu cha Yeremia 46 mstari wake ni wa 11, inasema pada uende Gileadi, pada uende Gileadi ukatoe zeri.
Ndiyo. Ndiyo.
E binti bikira wa Misri, unatumia dawa nyingi bure tu, hupati kupona kamwe. Sasa huku kunaitwa Gileadi, kuna zeri.
Zeli si ni vitu ambayo imelimwa kwa shamba?
Ndiyo.
Sasa zeli kama zimelimwa kwa shamba, wanaambiwa watumie zeli wapone. Sasa mimi nikikwambia utumie mti fulani upone, hutaki kupona, unaniona mimi mganga.
Ndiyo.
Lakini Mungu anasema wewe unatumia madawa hauponi, wakati Gileadi kuna zeli. Gileadi ni hii Tanzania unaona. Hii Tanzania unayoona hii.
Okay.
Wale wazungu wanaougua magonjwa ya ajabu ajabu na hawawezi kupata tiba. Watu ambaye wana magonjwa ambaye hawana tiba. Hapa Tanzania kuna madawa ya kuponya hata ukimwi. Lakini ukiwaambia watu leo ukimwi inaweza kupona, watakubisha tu.
Okay.
Wakati hapa kwao kumemiliki madawa ya kupona ukimwi.
Okay.
Lakini sasa hivi ukiamua leo uambie watu ya kwamba niko na dawa za kuponyesha ukimwi, unafikiri mwisho utamalizia si watakuua?
Kweli.
Kwa sababu wametengeneza hiyo kama biashara yao. Wewe ukileta dawa umefuga biashara yao.
Sawa sawa.
Tuko pamoja?
Tuko pamoja.
Lakini tunaambiwa na Mungu ya kwamba pada uende Gileadi ukatafute zeli.
Zeli.
Kwa nini unatumia dawa nyingi na huwezi kupona? Ukirudi katika hii Yeremia 8 mstari wa 22, Yeremia 8 mstari wake na 22 inasema hivi: je, hapana zeli katika Gileadi?
Ndiyo.
Sasa zeli ni Panado.
Okay. Hapana.
Sasa hivi wewe simulizi, saa hii ukiugua tu kichwa, unaumwa na kichwa, alafu uende kwa WHO, watakupea mara moja, watakupea painkiller.
Ndiyo.
Sasa painkiller wakati kichwa yako ilikuwa inauma kwa sababu hujakunywa maji. Huyo mtu ungeenda akukupea maji akwambie wewe kwa kuumwa na kichwa unahitajika maji, ni maji hujakunywa. Sasa wanakupea painkiller. Painkiller umepona ama wameua uchungu ambao uko naye?
Wametuliza, maana wameelewesha ule uchungu.
Wamelewesha ule uchungu. Kwa hivyo wewe bado ni mgonjwa.
Okay.
Wewe ni mgonjwa, wameua tu nini? Uchungu. Tuko pamoja?
Ndiyo.
Lakini hapa tunaambiwa ati wewe je, hapana zeli katika Gileadi? Huko hakuna tabibu. Mbona basi haijarejea afya ya binti ya watu wangu? Unaona simulizi?
Ndiyo.
Ya kwamba kumbe hapa Tanzania kuna zeli ambaye kwa nini watu wasitafute zeli wapone? Kwa nini wametegemea miujiza ya uongo? Kwa nini wanategemea dawa ambazo hata haziwaponyeshi wakati hapa hapa Tanzania kuna madawa ya kuponyesha magonjwa? Sasa mimi nilipoamua hivyo, nikakuja nikagundua kitu kingine katika Wakorintho wa kwanza.
Ndiyo. Ndiyo.
Wakorintho wa kwanza 1 mstari wa 27, nikagundua hivi ya kwamba bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia awaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia na vinavyodharauliwa, naam vitu ambavyo haviko, ili avibatilishe vile ambavyo viko. Sasa hivi nikikwambia makaa, kuna mti fulani ambao ukitengenezwa makaa na yakasiagwa yatakuponyesha ugonjwa wa gas kwenye tumbo, yataondoa. Makaa hayo inaitwa activated charcoal, yatakutibu ulcers, yatakutibu H. pylori. Mtu atakuona kana kwamba wewe hauelewi kenye unasema. Kwa hivyo simulizi nikikujibu na nikujibu kwa uhakika ni ya kwamba mimi kwa sasa hivi muda wangu wote ninazama katika vitabu ambavyo viliandikwa zamani na wale watu ambao walikuwa wanatumia dawa za kiasili.
Okay, kweli.
Sasa ndio sasa mimi saa hii ndio naona saa hii dawa kama hii.
Sawa sawa. Ndiyo.
Ukienda saa hii watu ambao wako na magonjwa ya kuumwa mgongo, madawa kuumwa mgongo, kuna kitu inaitwa calcium.
Ndiyo. Ndiyo.
Inamletea mtu ambaye inaitwa calcium, magnesium.
Okay.
Hawa watu ambaye wanaumwa na magonjwa ya mifupa,
Ndiyo.
magonjwa ya mifupa, mgongo unamuuma, jointi zote zinamuuma.
Ndiyo.
Ukimwambia hii dawa utatumia miezi 3 na hautapata na hiyo shida tena, mtu atakuona kama wewe ni mganga.
Sawa sawa.
Anasema wewe umekuwa mganga, unatumia majini. Hii ni miti ambayo imesiagwa na ikatengeneza dawa iliyo na calcium na magnesium, kwa sababu wewe unayeumwa na joints, unaumwa na mifupa, ni hiyo vitu ambaye hauna.
Okay. Okay.
Sasa nikikutafutia mti ambaye uko naye, nikuletee nikwambie ukikula hii itarudisha kile ambacho kimetoka, kitu ambaye unahitaji. Ni uganga?
Hapana.
Hapa hakuna uchawi wala uganga. Lakini kwa sababu watu wameambiwa hii inatoka kwenye bahari.
Okay.
Ndio naona inaitwa sea moss.
Simos.
Hii inatolewa kwenye bahari hii. Hii ukiweka kwenye maji yanakuwa kama uji.
Okay.
Hii inakaa kama uji.
Okay.
Sasa wale watu ambaye uteute umeisha, uteute umeisha kwenye joint.
Ndiyo.
Unapata ya kwamba mtu akiamka hivi magoti nalia koko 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 koko.
Ndiyo.
Unaona, na mwingine wanaumwa uchungu. Ukimchanganishia hizi, hii mbili hii. Hii sea moss hii na hii marine
Collagen.
collagen hii.
Ndiyo.
Unaona hizi? Hizi mbili nikakuchanganyishia itakufanyia muujiza.
Okay.
Na hakuna kitu chochote hapa shetani aliumba.
Sawa sawa.
Hii ni ubaji wa Mungu ambaye watu wanaona muujiza ndani yake. Watu wanataka pokea makonteina kutoka China, pokea gari, pokea nyumba. Lakini akiona muujiza kutoka katika vitu ambavyo Mungu aliumba, anataka kuambia wewe ni mganga wa miti shamba. Lakini kitu ambacho nakubali ni ya kwamba mimi ni mganga saa hii.
Sawa.
Na mganga kwa jina lingine ni daktari.
Sawa sawa.
Kama vile tunasoma ndani ya Biblia, hata Luka alikuwa anatibu watu na madawa ya kiasili.
Sawa sawa.
Kwa hivyo mimi nimechukua hiyo msimamo na sidhani kama nitarudi nyuma.
Okay.
Sasa hivi nafungua kitu inaitwa Centarium pale Kenya. Mahali watu wagonjwa ambao hawajiwezi nitakuwa nakaa nao hapo na watibu wakitoka hapo wamepona.
Sawa sawa.
Na nitakuwa nachukua, hata siku moja nitakuita mpaka hapo.
Sawa.
Uje hapo ushuhudie na uchukue watu wajionee ya kwamba kado na kuhubiri tu na maandiko, tutahubiri bado na kuonyesha ya kwamba watu mimea ambaye Mungu ako naye inaweza ikatibu. Hii inaitwa black seed.
Okay.
Hii black seed imetengenezwa ikawa kama mafuta.
Okay.
Sasa mtu yeyote ambaye anataka massage, ile massage ile ya kunyoroshwa nayo, inafanya kazi kubwa sana.
Ndiyo.
Watu wanaumia kwenye bado bones na wataweza kupata kupona. Na wengine wanatumia mpaka kwa ajili ya macho. Unaona?
Ndiyo.
Watu wengi wanaumia magonjwa ya macho. Wacha niseme ya kwamba dawa zenye hazina kemikali ndio mahali pa kukimbilia saa hii. Kwa sababu dawa zilizo na kemikali zinaumiza watu na zimewafanya watu kupotea.
Okay.
Hii nayo ni dawa ambayo pia nayo bado ni ya mifupa, kwa sababu mtu ambaye nimeletea hizi dawa ako na shida ya mifupa.
Ndiyo.
Ndio naona dawa zote ziko hapa ni za mifupa, kwa sababu mwenye napelekea ako na shida hiyo, na nimemletea dozi mzima, si unaona eh?
Okay. Ndiyo.
Kwa hivyo si unaona inaitwa joint detox.
Ndiyo.
Joint detox inasaidia nafsi.
Ndiyo.
Nafsi remedy, unaona eh? Ina magonjwa mengi ambayo ataweza kusaidia mtu wakati ambapo yeye atakayohitaji. Sasa mimi nafikiri ya kwamba kwa hiyo nitakuwa nimekujibu swali lako.
Sawa sawa. Mimi nakushukuru sana, lakini imekuwa ikisha kwamba miti na mtu labda kwa mfano uokovu, anasema mtu ameshaokoka, ukianza tena kutumia vitu ambavyo ni vya miti hivyo hapana kabisa. Lakini inashangaza kwa upande wa Sabato nyinyi huwa inakuwa ni rahisi tu. Labda ni kwa nini? Na hata namna tu ya kuishi maisha huwa inakuwa ni nini kinachosomwaga hapo? Kuna elimu kando ya ile ya kimungu ambayo inasomwa ya mpaka kufundisha jinsi ya kuishi maisha. Naona mna mpaka mambo ya kiuchumi, mambo ya afya yanafundishwa kwa Wasabato.
Unajua, wacha nikwambie, watu wengi wanataka kuishi kimuujiza.
Ndiyo.
Kama unataka kuishi kimuujiza, utateseka hata na hii dunia. Muujiza ambao unataka ni reality ya kwamba Mungu amesema fanya kazi ndio ule.
Sawa sawa.
Huwezi kuniambia utaenda kukaa chini ugojee muujiza. Tuko pamoja?
Ndiyo.
Hiyo ndio hali ambayo shetani anawatesa watu wengi leo. Na watu wengi leo wamekuwa wafungwa kwa sababu anachukua pesa zake, anapelekea mtu, anamdanganya, anamuombea, anamwachia pesa, huyo mtu anabaki na pesa, yeye anarudi na ugonjwa yake. Wakati kama angekubali ya kwamba the nature hii ubile tu ambaye Mungu ameumba hizi vitu zote zituponye. Zituponye hizi. Kwa hivyo ukifundishwa wewe namna ya kujitengenezea dawa kama umeugua, utaenda hospitali?
Hapana.
Sasa wakati utakapoona mti fulani ambao unatengeneza dawa fulani, unaona kwa mfano nyanya, kitunguu, unaona pilipili hoho, unaona sasa hizi vitu zote zinauzwa hapo kwa soko.
Ndiyo.
Kuna namna utazitengeneza ziwe ugonjwa ambao unaugua. Sasa utakuwa umefanya makosa gani kuzitumia hizo vitu ambazo Mungu ameumba kutengenezea mtu dawa? Kuna makosa. Ndio maana kanisa la Mungu lazima likufundishe namna ya kujitibu ukigojeka na namna ya kujizuia usije ukagojeka.
Hapana.
Utatumia nini ili wewe ukuwe na afya? Ni kitu gani sasa unatumia ambaye unajiandaa kwa ajili ya maumivu kesho?
Sawa sawa.
Ni nini unakula saa hii unajiandaa kwa ajili ya kugojeka kesho? Sasa kanisa linakufundisha namna wewe unaweza kuishi na afya mzuri.
Nzuri.
Pesa zako usipeleke kwa dawa.
Sawa sawa.
Na pia unafundishwa hata namna ya kukaa na familia yako kwa amani.
Okay.
Kwa hivyo nafikiri nimekujibu.
Sawa, sasa mtu akitaka kukupata namba
Mtu akinitaka kunipata, namba yangu ya Kenya. Namba yangu ya Kenya ukiweka kodi ya Kenya ni alama ya kujumulisha 254. Alafu tuna 705 602 na 959. Hiyo ni namba ya Kenya. Namba ya Tanzania. Namba ya Tanzania ambaye mtu yote ambaye anaweza kunitafuta nayo na anipate, ingawa nikifika Kenya inakuwa kama imefungwa, lakini nikiwa huku Tanzania inakuwa sawa. Na wacha niweze ni sufuri inakuja alama ya kujumulisha 255 742 036 385.
255.
Hiyo ni namba yangu ya Tanzania ambaye nimeisajili kwa jina langu. Alafu kuna ingine ambaye niko nayo ya Tanzania iko WhatsApp.
Ndio.
Alama ya kujumulisha 255 797 797 459 na 973.
Sawa sawa.
Hiyo iko kwa WhatsApp. Hiyo utatafuta kwa WhatsApp, na hiyo ingine unaweza kunipigia kwa muda ambaye niko Tanzania. Kwa hii wiki yote niko Tanzania. Ukiwa na swali kuhusu ugonjwa, na sijabeba madawa, lakini wale watu ambaye pengine wana magonjwa, ugonjwa kama vile huo nimesema, ugonjwa wa tenzi dume.
Ndio. Ndio.
Tenzi dume ninatibu, na ninatibu na siku 10.
Okay.
Mtu ambaye ako na tenzi dume nitamtibu kwa haraka sana. Na niko na ugonjwa ambaye unaitwa hemorrhoid. Hemorrhoid ni bawaziri.
Bawasiri. Ndio.
Bawaziri nayo naitibu kwa siku 10.
Okay.
Unajua kuna watu wengi ambayo wako na tenzi dume hawana hata nguvu za kiume, na mtu ameoa, ako na mke, sasa amepatwa na tenzi dume, alafu sasa hana nguvu za kiume, sasa anaogopa hata kusema. Usiogope, kwa sababu ni haki yako wewe kufanya tendo la ndoa na mkeo. Kwa hivyo magonjwa kama hayo kuja tutibu. Na ugonjwa kama wa bawaziri kuja tutakutibu, ugonjwa wa pressure tunatibu, ugonjwa wa kisukari. Sukari kuna kitu inaitwa pancreas ambayo inatakikana itoe kitu inaitwa insulin ambayo inatakikana ibalance sukari yako. Kwa hivyo tunaitengeneza hiyo pancreas inarudi katika hali yake ya kubalance sukari katika mwili wako. Kwa hivyo wale wa magonjwa mengi mengi ya tumbo tutafuteni, tutaweza kuwatibu. Hata mifupa tunaitibu. Hata kama kuna mtu alivunjika mfupa wake na haujawahi rudia na vizuri, tafuta, tutakupea dawa yenye itakurudishia mifupa yako vile inatakikana. Asante Simulizi.
Kama tumeacha nito kwa mara kwanza, tafadhali subscribe kwa kwanza upate kila video tunakuwekea. Asante.